Walladhi nafsi biyadihi, namapia yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, kama mume atarudi nyumbani hali ya kuwa anachuruzika damu na usaha. Usaha ni uchafu. Mke akaona hamna jinsi ya kumsafisha mume wangu, nampenda mume wangu, akaamua kumsafisha kwa ulimi, uchafu ule. Wallahi ma addat haqqahu, bado atakuwa hajatimiza haki zake zote. Imraa fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallam dhahabat ila alhabibi Muhammad tashku zawjaha, amekwenda kwa Mtume anamshtaki mume wake. Mtume kamsikiliza akamwambia, isbiri, mfanyie subira. Kila anapokuwa mkali kwako na wewe una subira kwake, basi Allah anakupandisha daraja zaidi ya hata yeye. Kisha akamwambia, undhuri aina anti minhu, angalia vizuri wewe ni nani kwake yeye, una nafasi gani kwa mume wako. Fa innama huwa jannatuki wa naruki, hakika ya pepo yako ni mume wako na hakika ya moto wako ni mume wako. Wasia wa pili, aishi naye kwa kumsikiliza na kwa kumtii. Ama wasia taban, katika mlango huu kuna hadithi ambayo wallahi wakati nafanya research katika maudhui hii imenishangaza na nikaona subhanallah, laiti dada zetu, mama zetu, akina mama wa Kiislamu wangelikuwa watafanyia kazi hadithi hizi za Mtume tu, wallahi nyumba zetu zingelikuwa kama janna. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ithnani la tujawizu salatuhuma ruusahuma, watu wawili hata wakisali vipi sala zao haitovuka vichwa vyao, haipande hata kuizidi kichwa, acha kufika hata katika sakafu ya msikiti au katika ceiling board ya msikiti au kwenye feni, haivuki hata kichwa chake. Abdun abiq min mawalihi hatta yarji, mtumwa aliyewaasi bwana wake akamkimbia, hata akifanya ibada vipi, ibada yake sala yake haitopokelewa, haitovuka kichwa chake mpaka arudi kwa bwana wake. Akasema wamraatun, na mwanamke asat zawjaha hatta yarjia, na mwanamke ambaye hatta tarjia, mwanamke ambaye amemuasi mume wake, ametoka katika taa ya mume wake mpaka atakaporudi katika taa ya mume wake na akamtaka msamaha. Taban hadithi ipo katika Almustadrak lilimami Alhakim rahimahullah wa rahima jamia ulamaina alajilla. Amma alwasiya thalitha, ama wasia watatu, sikiliza vizuri dada yangu wa Kiislam. Akamwambia attaahudu limawqi'i ainihi wattafaqud limawdi'i anfihi, ewe mwanangu, daima uchunge macho yake na pua yake. Kefu yani? Kuwa makini na jicho lake na kuwa makini na pua lake. Akafafanua yule mama akasema, fala taqa ainuhu minki ala qabihin, daiman akikutazama jicho lake likuone kwamba wewe ni mzuri, asikuone katika mazingira mabaya. 24 saa kuni arusa amamahu, masaa 24 kuwa bibi harusi mbele yake unapendeza. Lakini wallahi kathirun min alnisai fi asrina hadha illa man rahima rabbi, wanawake wengi katika zama zetu hizi isipokuwa wale ambao Allah ameamua kuwarehemu na awaongoze insha Allah, dada zetu na mama zetu na wake zetu. Ukimwona siku kavaa kapiga pamba zake, Dar es Salaam tunasema amepiga pamba, kapendeza kweli kweli, ujue kuna Kuna harusi au kuna mag'ad. Sisi wa Yemen tunaita mag'ad. Hal indakum maq'ad? Yani wanakusanyika sehemu, inakuwa basi kitu tu wamekutana, au biharusi anatolewa, au kuna jambo lolote lile. Anaweza akapendeza anapotoka nje ya nyumba yake, lakini anapokuwa ndani ya nyumba yake hapendezi vile anavyopendeza wakati anataka kutoka. Sasa mwanaume akizoea kila siku makeup zile, mapoda yale, mpaka wanja, anakumbuka mwanzo wake na mwisho wake laila azafaf, usiku ule wa harusi tu. Sasa akitoka nje, kuna wanawake siku hizi mafedhuli wanajipamba, utafikiri ndio anaolewa. Kawaida hadi anakwenda dukani, anakwenda kwenye mall, ndio kamtazama, alafu asema ya reti mke wangu angelikuwa kama huyu. Shetani anamwambia hujamtazama vizuri, mashaallah mtoto, hebu angalia tena. Anaangalia tena mpaka atapinda shingo, anaangalia. Tabani yeye anapata dhambi kwa jicho lake kuangalia angalia wanawake wa watu. Lakini lazima mwanamke wa Kiislam, binti huyu anasema daiman angalia jicho lake. Walidhalika fi lhadithi sahihi yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, katika alama za mwanamke mwema anasema allati idha nadharta ilaiha sarratka, ni yule ambaye daima ukimwona anakufurahisha tu, anakufurahisha. Mwanamke ni pozi jamani, pozi. Hata kama una hujui kutembea vizuri, kurusha mikono na miguu, ukiwa nyumbani chukua mazoezi. Ukimuona subhanallah anakutuma mara kwa mara, letee maji, ukaenda kijiko nimesahau, ujue labda amependa anavyotembea, basi wewe tufu kama Maka tu pale upate ridhaa yake. Akasema Mtume, allati idha nadharta ilaiha sarratka, daima ukimtazama anakuvutia anakufurahisha. Wallati idha amartaha ta'atka, na ukimwamrisha anakutii pale pale, anakwambia sam'an wa ta'a. Akikuona akuone katika mazingira mazuri. Ya jamaa, hal ta'lamuna anna nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam naha arrajul idha raja'a min as-safar an yadkhula faj'atan ala ahli. Jamaa, tunajua kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza mtu akirudi safari ghafla kuingia katika nyumba mke wake, amekataza. Mnajua kwa nini? Taban yule mwanamke, almar'a fi tilka allahdha ma jahazat nafsaha, hakujahiza nafsi yake, anajua huyu bwana yuko safari. Safari za zamani ndugu zangu, hamna simu kwamba ya habibti mimi naingia leo, hamna. Ilikuwa ni ghafla ghafla. Akasema bora ufikie msikitini, umpe utume ujumbe au sehemu yoyote, umfahamishe kwamba huyu bwana kaingia, ataingia baada ya masaa mawili, ili tu ukimpokea umpokee hali ya kuwa unafanyaje, umependeza. Kwa nini? Kwa sababu kama atawaruhusu wanaume njooni saa 8 usiku ghafla, umerudi kwako bwana, we rudi tu, akaja akakukuta katika hali ambayo wewe hukujiandaa kwa ajili yake, huenda pale shetani akamtia kitu katika kichwa chake, akaona akakushusha uzuri wako. Shetani naye ni mbaya, akamtia mawazo yaliyokuwa mabaya. Ama zama hizi ulama umma wanasema Mtume swalla sallam hadafi yake na kasdi yake kubwa kwamba mwanamke apate muda kujiandaa kwa mume wake, na mume na ajiandae kumpokea mume wake, na mume akipokelewa na mke amkute katika hali iliyokuwa nzuri. Sasa hivi kuna simu, hakuna haja ufikie msikitini wala hoteli, mpigie simu ambaye na time fulani naingia. Taban na yeye atakuwa ni mwenye kujiandaa kwa ajili ya mume wake. Chunga sana jicho lake, kila akikuona kwambia ah, mashallah mke wangu mimi unaniua, na umwambie mume wangu insha Allah hutokufa. Hii ya kwanza. Hii katika wasia watatu, watafaqud limawdi'i anfihi, na Uchunguze sana sehemu za pua yake. Haina maana kwamba mtoe uchafu puani, la, kwamba fala yashummu minki illa tayyiba rihi, daima akinusa harufu yako asinuse harufu iliyo mbaya. Kuwa makini na pua lake. Tumeelewa maana kuwa makini na jicho, akutazama ukiwa smart, na tumeelewa kuwa makini na pua yake, akinusa harufu yako anuse harufu nzuri. Lakini leo subhanallah, tunaposema taban illa man rahima Allah, wako wengi tu siku hizi katika wanawake ambao masha Allah alaihim, lakini wako baadhi na insha Allah watakuwa wachache. Yeye siku zote anampokea na harufu ya vitunguu saumu, vitunguu maji, moshi ya jikoni. Taban hii jamaa haiwahusu wanawake tu, hata mwanaume. Wasia zote ndugu zangu kina mama huko muliko, nawaambia kina baba, zote hizi na wao wageuze upande wao. Kwa nini? Abdullah ibn Abbas anasema uhibbu an atazayyana laha kama uhibbu an tatazayyana liya, na mimi napenda kujipamba kwa mke wangu kama vile navyopenda yeye ajipambe kwangu. Hal ta'lamuna anna nabiyana Muhammad sallallahu alayhi wasallam awwal idha raja'a ila baytihi awwal shay kan yaqum bihi au kan yaf'aluhu huwa siwak. Mnajua mtume anaporudi nyumbani kwake akiingia tu, jambo la kwanza alikuwa anafanya nini ndugu zangu? Kupiga mswaki. Manake nini? Mke wake asije akasikia harufu mbaya katika kinywa chake. Lakini wallahi wanaume wangapi siku hizi anamkera mke wake kwa harufu ya sigara. Idha bulitum fastatiru, ikiwa mtapewa mtihani wa kosa fulani wa dhambi fulani, basi na nyinyi mfanye kwa siri siri jamani, sio wazi wazi. Na ikiwa hivyo waweza kupiga mswaki kwa dawa zote mara mbili mara tatu mpaka kinywa kikawa haina tena harufu ya sigara, ili mradi usije kumkera mke wako. Na wao wanakereka kama tunavyokereka sisi jamani. Mwingine anaweza akakwambia mimi napenda upake mafuta haya. Wewe mafuta haya ukipaka, subhanallah, unahisi sijui kitu gani. Madam yeye ndio harufu aliyoichagua anaipenda, paka min shan khatirha, kwa ajili yake. Ndio Uislamu jamani, kwa sababu mwanamke si mtumwa kwamba yeye ndio akufanyie tu, wewe pia humfanyie, hakuna. Kisha wasia wa nne, alwasia rabia, akamwambia alkuhlu ahsanu alhusn, mwanangu, alaiki bilkuhl, shikamana kweli kweli na wanja. Taban wanja ni sunna, na Mtume sala sallam alikuwa na wanja ambao ulikuwa maarufu, ulikuwa ukiitwa kuhlul ithmid. Na ulama umma wakasema wanja una faida mbili, kwanza ni zina, pambo, alafu ya pili ni dawa. Zama hizi kuna manini, ma makeup, mapoda, sio? Katika hizi hizi pia iko ambayo wewe unaweza kuipenda kama mwanamke wa Kiislam, subhanallah, mume wako haipendi. Mwanaume mwingine anapenda ile light ya lipstick ya light light zile, ile kama maji maji, ukiangalia kwa mbali unaweza kufikiri kama maji maji hivi, na sio ile nyekundu kama damu vile. Tabaan ukimwona anapenda hii ile nyekundu, sema bye bye, kwa sababu Madam Zoji hataki, hapendi, basi kuanzia leo mimi sitopaka, kwa sababu lengo ni kumfurahisha yeye na kujipamba kwake. Mimi nakumbuka yuko mwanamke amekwenda Masar kwa Sheikh mmoja wa Masri, akamwambia Sheikh, ana mustaidda an u'tik malayin alfulus, mimi nitakupa mamilioni ya pesa. Alidhani yule Sheikh ni mganga. Shida yako nini dadangu? Anasema nataka ufanye na ufanye mume wangu anipende, awe haoni asikii zaidi ya mimi. Akamwambia wewe unadhani ni mchawi? Akasema wallahi anti Ashar minni, wewe mchawi kuliko mimi. Akamwambia Sheikh, unanitukana mimi mchawi tena? Akasema wallahi wewe ni mchawi kuliko mimi. Akamwambia, akampa wasia, miongoni mwa wasia hizo ni hizi, akasema ukishikamana na mambo haya ni zaidi ya uchawi. Utamuona mume atakavyobadilika, utamuona utakavyomshika unavyotaka wewe. Lakini chunguza kila mwanaume ambaye anachelewa kurudi, hana raha akija nyumbani, kala kalala, hataki story, anafikiria kuoa. Taban sio haram kuongeza mke mwingine. Sababu wakati mwingine asilimia kubwa sababu itakuwa kwa mke wake yule, lazima kutakuwa na sababu. Kama utaamua kufunga asbab zote zile, inawezekana akaridhika na wewe mke wake mmoja. Nani anafahamu kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa na Khadija bintu Khuwailid peke yake na hakumwolea Mtume? Taaddud azawjat amekuja kuanza baada ya Khadija kufa. Au hatufahamu kina baba hilo? Hebu soma historia ya Khadija, alikuwa akimfanya nini Mtume, akimpa nini, akimzuzua vipi? Ukiwa kama Khadija, mume wako atakuwa kwako kama Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia, mwanangu, wasia wanne, shikamana kweli kweli na wanja. Taban huyu mama anazungumza zama hizo ambapo hamna poda, hamna makeup ya kisasa, hamna nini. Ikiwa wewe unazo na Uislamu unaruhusu taban mapambo haya, tumia paka poda, paka nini, paka nini kwa ajili yake. Kisha akampa wasia watano, akamwambia amma alwasiya alkhamisa alayki bilma fa innahu atyabu tibi almafqud. Ewe mwanangu, shikamana na maji. Maji ndiyo manukato mazuri kuliko yote, ndiyo mapambo mazuri kuliko yote. Maana yake nini? Mnafahamu hivi ni mwanadamu gani anaweza akajipamba bila ya maji? Ili uvae vizuri, kanzu iko safi, imepulizwa na kila kitu, lazima uingie wapi? Ukakoge kwanza. Kwa hiyo bila ya maji hamna usafi, mnafahamu hilo? Atyabu tib almafqud, tena anasema ni tib ambayo ni adimu. Maana yake mwanangu, hata ikiwezekana kwa siku oga hata mara tano, kama unavyosali mara tano, daima uwe smart kwake. Lakini leo mtu, kina baba na kina mama, akitoka asubuhi kaoga mpaka usiku hiyo. Ukipata fursa umerudi nyumbani, umekula lunch, oga tena, ili mradi kwako wewe kwanza ni nzuri, uko nadhif. Alislamu nadhif fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhifun. Uislamu ni usafi, kuweni wasafi, kwani hakika hatoingia peponi isipokuwa mtu ambaye ni msafi. Na Mtume kaambia wathiyabaka fatahhir, akamwambia mwanangu, usiwe mvivu kuoga. Huu ni wasia wa tano. Amma alwasiya sadisa, akamwambia at-taahudi au at-taahudu liwaqti taamihi, mwanangu chunga kweli kweli, uwe makini na ile time yake ya kula. Unajua mume wangu yeye anapenda kula mapema. Wanaume tumetofautiana mashekhi, wala la jamaa? Amzarani, wewe unapenda kula lunch saa ngapi? Kila mtu mwingine anapenda kula salatu dhuhur. Taban عندكم saa kam? Yani 12:30, 12:30 nyinyi mnasema, sisi Dar es Salaam tunasema saa 6:30. Ina maana mpaka saa 7 lunch iwe tayari, kaswali mpaka anakuja na gari au kwa miguu kafika, iwe tayari. Sio chakula anakuja kula saa 3, bimaana ya saa 9. Time ya chakula uwe makini na chakula chake. Na ndugu zangu, nyinyi mnajua wallahi mwanamke ni upishi. Wanaume sisi, moja ya mambo tunapenda kula, mashallah, tunakula vizuri, mahanjumati na mahalati, vyakula vizuri vizuri. Hata leo kaja na wageni wake 10, 15, mke wake hamwangushi mume wake, atapika mpaka wanaume watajiuliza, billahi alaik, hiki chakula kimenunuliwa? Asema la, mimi na mke mashallah. Lakini leo Vyakula vingi ndugu zangu vinapikwa na Wafilipino, na kosa lote ni kwenu nyinyi mnaoniangalia kina baba. Fatima bintu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kaja kwa Mtume kamwambia, ya Rasulullah, kazi zimenizidi mimi na watoto wengi, sio Hasan na Hussein na dada zake, bali na mtoto mwingine Ali. Naam, wakati mwingine kama mtoto tu kwako mume wako. Ya Rasulullah, huko mimi ndo nachota maji. Ya Rasulullah, mimi ndo nafua. Ya Rasulullah, mimi napika. Ya Rasulullah, mimi nasimamia watoto, nimezidiwa ya Rasulullah. Taban amekaa na mume wake Ali wakafanya kushauriana, akamwambia bwana, nenda mwenyewe kwa babako ukamwambie, lianno juzi Mtume amerudi na mateka, watumwa wengi tu amerudi nao, na babako alivyo atawagawagawa wote hawa, hakupi wewe mtoto wako mfanyakazi mmoja kushughulikie. Taban yeye alipeleka rai kwa Ali na Ali akamkubalia, na akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na Ali akamwambia, Rasulullah, sisi tumekuja tuna jambo. Fatima ndio wa kwanza kusema, akamwambia Rasulullah, kuna moja mbili tatu. Akamwambia, mwanangu, unataka mimi nikupe zaidi ya mtumwa, zaidi ya mfanyakazi, zaidi ya house girl, zaidi ya house boy? Unataka kitu ambacho ni bora kwako kuliko dunia na vilivyomo ndani yake? Akasema naam ya Rasulullah. Yeye alidhani, akamwambia haya, thalatha khaddamat, inti binti ala ain wa ras. Akamwambia mwanangu, acha mambo haya, ili upate janna ya Allah lazima upate tabu kwa mume wako. Leo mimi nitakupa mfanyakazi, kazi zote atafanya yeye, wewe utafanya kazi gani tena? Mwanangu, kabla hamjalala wewe na mme wako kuweka ubavu katika kitanda, semeni subhanallah mara 33, walhamdulillah mara 33, wallahu akbar au la ilaha illa Allah wallahu akbar mara 34. Jumla ngapi? 100. Hii ni bora kwako kuliko mfanyakazi, kuliko mhudumu, kuliko kila kitu. Fatima akaridhia, akawa yeye ndio anaendelea kufanya kazi zote. Taban kwa sasa hivi hatuwezi kusema kwamba basi kuwa kama Fatima. Naam, kuwa kama Fatima, adhkar usiziache. Ukiona majukumu yamezidi kuwa mengi, mfanyakazi si vibaya umlete, lakini si kwamba afanye mambo yote hata ya kumhusu mume. Nyinyi alhamdulillah Oman, wallahi semeni alhamdulillah, mnaishi katika neema kubwa sana. Sisi wake zetu Afrika, nikisema wake zetu bi maana sio mimi manake, yani jumlatan, au inawezekana wako watu yani mwanamke ili alete maji ya kuoga kwa mume wake, wallahi anakwenda kilomita kadhaa kuchota kichwani ndoo ya maji. Alhamdulillah, wengine tuna mabasbuza zile bomba, unafungua unaoga. Lakini leo mfanyakazi anaweza akabeba maji huko akampelekea mpaka chooni mume wako. Alafu kitu kingine, la yadkhulu aljannata duyuth, peponi jamani haingii asiyekuwa na wivu. Wivu ni sunna, hariri sana. Wanaume umeumbwa kutamani. Zuyina linnasi hubbu shahawati mina an-nisa, atamtamani, mpe masharti, mambe vaa baibui, sitaki hata nywele yako mume wangu aone. Akamwambia kuwa makini kweli kweli na chakula cha mume wako, akitaka ile katika time inayotakiwa na chakula anachokipenda. Tena ikiwezekana muulize, leo nikupikie nini? Tena asipokula kuwa hazina kwamba mimi nimehangaika, hujala kwa nini? Na wewe mwanaume, mke wako kahangaika kwa ajili yako, taban akikuletea kile chakula kula. Hata kama unahisi kwamba huna nafsi ya kula, jilazimisha, afu mwambie ifunike, baadaye tena nitakuja kula. Usiku usipike asha, nitakula hii hii, kwa israfu. Sisi kule Tanzania tunaita msosi. Sheikh, unajua msosi? Walidhalika anasema msemaji, la shay'a ladhatun lahu kalkiyazi wakadhalika muhogo ma'a mbaazi.
Wa hussina fihi husnan wa khulli fihi nazi wajtamaa fihi wazazi wala ya'rifu tabkhaha illa shangazi wa in kana fihi chapati wa mandazi wa mtuzi lakana fihi mumtazi. Huu ni wasia wa sita, uwe makini na time yake ya kula na umpikie kile anachotaka kula, sababu usimcheleweshe. Kisha akamwambia wasia wa saba, amma alwasiya as-sabi'a alhuduu inda manamihi. Baada ya kumwandalia chakula chake, hakikisha pale anapolala kitanda chake, chumba chake kiwe safi, ghurfa takun nadhifa, na iwe jahiza, na akienda kulala asipate tashwishi aina yoyote, kama TV zima, kama watoto wanapiga kelele, kabla yeye kusema wachukue watoto, naona kelele, nimechoka mimi, nilikotoka kelele. Wewe mwenyewe uwe makini na tandiko lake, kitanda chake, na hakikisha atapata utulivu katika kitanda chake na hatosikia kelele hata moja, bali atakutah. Wallahi, mwanamke anaweza kumpelekea mume wake kuwahi kurudi haraka kabla akiwa kazini, time yote anaangalia kurudi nyumbani. Lakini siku hizi kuna wanaume akiwa kazini anaomba overtime, anaomba arudi, amemkuta mke wake lala. Hii inawezekana mwanaume iko sah, inawezekana shida anazopata nyumbani maskini, ndio maana anakuwa mzito kurudi haraka. Kisha akamwambia wasia wanane, walihtifadhu bibaitihi wa malihi walir'a'u ala hishmihi wa iyalihi. Ewe mwanangu, wasia wangu wanane kwako, nyumba ya mume wako ndio nyumba yako, hifadhi na vile vile uchunge sana, ulinde heshima yake na watoto wake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam haya ameyasema katika hadithi iliyo sahihi, anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyinyi wote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa juu ya kile alichokichunga. Al-imamu ra'in, kiongozi mkuu ni mchunga, wa mas'ulun an ra'iyatihi, ataulizwa juu ya raia wake na wale aliowachunga. Warrajulu ra'in fi baitihi, na baba wa nyumba ni kiongozi juu ya nyumba yake. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na ataulizwa namna alivyochunga familia yake. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, na mwanamke vile vile ni mchunga katika nyumba ya mume wake. Wa mas'ulun an ra'iyatiha, na ataulizwa siku ya Kiyama vile alivyoisimamia nyumba na watoto na mali ya mume wake. Wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, hata house boy na house girl, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye ni mchunga juu ya mali ya bwana wake, na ataulizwa siku ya Kiyama juu ya kile alichokichunga. Alinde nyumba, na nyumba yoyote ukiona inapendeza ujue ni mwanamke. Ukiona nyumba sitting room masha Allah, mapazia masha Allah kumechisha, tunajulia wapi habari ya kumechisha sisi? Ni mwanamke ujue hivyo. Na wallahi mwanamke ana hadhi kubwa. Wallahi bila mwanamke wanaume tusingekuwepo. Adam alipoumbwa, mbona Allah hakumwacha peke yake? Akaona lazima apate nani? Mwenzake. Na ulama umma wanasema kullu adhimin waraahu imraa, kila utakayemwona mwanaume masha Allah anasifika, ama anaweza akawa kiongozi mkubwa, anapendwa, anaweza akawa shekhe, anaheshimika, anaweza akawa ana sifa yoyote nzuri, ujue kabla kumsifu yeye msifu mke wake. Kwa nini Mtume Muhammad amekuwa ni rajul adhim, imlaq, zaim, qaid, qudwa, uswa, sheikh, muallim, ustadh, murabbi? Kwa nini amekuwa yote haya?
Kwa sababu nyuma yake alikuwepo mwanamke, alikuwa akiitwa nani ndugu zangu? Khadija bintu Khuwailid. Anarudi kutoka katika gharu Hira, zammiluni zammiluni, dathiruni dathiruni. Anakuja anamkumbatia, anamwambia wallahi lan yukhziyaka Allah, wallahi Allah hatakudhalilisha wewe, wewe Mtume Muhammad ni as-sadiqul amin. Anampooza, anamtuliza, anampa ushauri, anamwambia fanya hivi, usifanye hivi. Ummu Salama, kama sijakosea, wakati mmoja, wakati wa sulhul Hudaybiyah, Mtume akashindwa kufanya umra au ibada aliyokusudia kuifanya, akamwambia basi turudi tunyoe nywele turudi. Taban alikuwa ni mtu ambaye kana yahtarim qawanin annas wa qawanin albuldan,